Ah, anko.
Eh,
Vipi ndugu?
unakimbia na kanzu?
Ah, sasa nilikuwa nakuwahi ndugu yangu.
Ah, vipi?
Ah, shwari. Bwana, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah.
Na Nanga naye. Nanga si upo?
Mimi ndo naenda mtaani kwake pale, sio kama nitamkuta.
Eh?
Maana sijamcheki hapa.
Poa. Mimi nakusikilizia wewe tena unataka uende wapi?
Ah. Ah, vipi tena?
Ah,
Wewe umeniambia nikusikilizia.
Ah.
Inakuwaje? Ah, wewe mzee vipi?
shwari kama kaba.
Kama kaa.
Sasa ndugu zangu, bora nilivyowaona wote kwa sababu nilikuwa na jambo la kuwaambia.
Mm.
Sogea basi karibu anko. Mbona unakuwa unakaa mbali? Mimi bwana, umri umefika huu, kuna binti nataka kuoa. Umeona bwana?
Jambo la kheri.
Jambo safi sana, safi.
Kwa mimi nataka kuoa na kama unavyojua tena taratibu za kuoa. Umenielewa? Kwa nataka pia kufanya na shughuli.
Jambo
Safi.
Wanaokuja kushuhudia ndoa pale mambo yawe kidogo.
Ya sure, yeah, sure.
shughuli watu na watu ndio sisi ndio.
Sasa shughuli haiwezi kaenda tu hivi hivi.
Watu wapo. Mm.
Kwa kikubwa kwenu nilikuwa nahitaji michango.
Michango. Sawa na wewe wakwetu hatuwezi tukakutupa.
Sure.
Ama michango hapo kima mmeikaje? Maana ukisema mchango mtu atakuja kutoa buku aisaidii chochote.
Eh, kweli.
Michango lazima iwe na kima, uso msiba we.
Lazima kuwe na kiwango. Ya kweli hii ni furaha.
Hii furaha
Mimi kwa nimeweka 200,000.
kila mwanafamilia au washikaji zako.
Kwa washikaji zangu 200 200.
200,000. Hiyo haina noma. Haina shughuli inafanyikia wapi?
Ah, shughuli ni pale pale mtaani.
Kwenu.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Kwenu pale.
Mwenda wazimu wewe.
Pale pale mtaani.
Sasa je, pale kwenu hiyo mchango 200,000 inakuwaje?
Wewe shetani kweli.
Ah, yani tunaenda kuoa.
Kwani kwa watu unaenda?
Kuoa si pale bondeni pale pale mtaani chini kwa Nasra, Nasra mjui.
Eh.
Ah.
Nasra mimi si ndo namuoa yule.
Sasa kwa kina Nasra si kama nyumba tano au sita zile.
Pale pale kwao, yani yeye yuko juu, mwenzake yuko chini.
Eh, yuko chini ya ndio.
Bondeni pale.
Ina maana anazunguka tu.
Eh.
Na msosi?
Ah, tukisharudi kwa sababu kwa kina Naa kule nimeona shughuli isiwe mambo mengi, turudishe huku.
Alafu unajua kina Nasra pale hata gari haiendi ile njia, hata gari haipiti.
Huku
Ndio pale hamna gari.
Yaani pale unatembea kwa mguu.
Pale kwa tumsikize.
Eh.
Pilau litakuwepo pale, wali si mtaani pale.
Wapi? Wapi? Mtaani kwenu. Kwa hapo 200,000 ndio pilau. Wewe sikiliza bwana Jose.
Na
Shughuli haina ukumbi. Shughuli haina kigoma.
Pale omu zinawekwa zile nini tenti turubai.
Za nini? Tenti za nini?
Pombe pia hamna, pombe pia hamna.
Tenti za nini? Wenzio anaweka 200,000 kukiwa na mchango, kama kuna ndafu, kuna keki, kuna waini.
Eh. Pombe watu walewe.
Kwenye meza unakutana na juisi ya boksi, bado unakutana na mzinga wa kinywaji chochote kikali.
Eh. Chochote kile kikali. Sasa nyinyi shughuli yenu nyinyi wewe kwani pale
Alafu wewe pale kwa pale zaidi zaidi, nakwambia pale kutakuwa soda ifanye nini?
soda, saba juice,
Si umeona kasema kuna pilau.
bila.
Sikiliza mwanangu, mimi nakuja pale nachochea kuni, nitaangalia, nitachota maji, jambo liende.
Eh, mimi nitananiu na mimi kwenye
Mimi siwezi kutoa 200,000. Na 200,000 shughuli yote sinakuwa nafanya mimi.
lile hema lile kisha liweka pale tunaweza kurudisha kwa
Yaani
Tunarudisha basi.
mwenyewe eh.
Sisi tuwafanya nguvu kazi.
Nguvu kazi. Viti tunaweza tukapanga, tukatoa.
Nguvu kazi sisi. Acha mwana kuchanga hela bwana.
Kwa sababu wewe hata tukugia 200,000 kuenda kuoa utumia hata gari pale zaidi ya
Yaani wewe unazunguka nyuma tu kwamba mimi sio laki laki, mimi 10,000 stoi.
basi sawa, hata laki laki nyie ndugu zangu.
Bado haiwezekani. Tuanze tu bwana mimi.
10,000 stoi. Mimi nitakuja, umesema lini?
Mwezi huu
Eh, wewe
Tarehe?
tarehe 8.
sisi mapema tu sisi tunakuja.
Basi hiyo nakuja hiyo. Hapo si tutakuja hapo kama kuswala la kula tusile hiyo achana nayo, lakini siwezi kutoa 200,000 bwana.
Eh. Eti 200,000 rafiki yangu shughuli hata pombe hamna.